Wasikilizaji wangu, karibuni tena tuweze kuangalia maandiko matakatifu ambayo yanatuonyesha jinsi ambavyo tunahitaji tuweze kumuomba Mwenyezi Mungu. Na tutakapo, kabla tujaingia, tuweze kuomba. Baba, tumekuja mbele zako tukilinua, tukilitukuza jina lako. Tunaomba jioni ya leo uweze kutusaidia tujue jinsi ambavyo tunastahili kuomba, kwa sababu sisi wenyewe hatutaweza bila wewe Bwana. Tumeomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amen. Tunapoangalia katika kitabu cha Mathayo 6 fungu la kwanza inasema hivi: angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtasamwe na wao, kwa maana akifanya kama hayo ampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Yaani hapa inatuonyesha ya kwamba chochote ambacho tunachokifanya duniani tusiweze kukifanya ili watu waweze kutuona, tusiweze kufanya kwa kuonyesha watu ya kwamba sisi ndio tunaojua kufanya, lakini wacha tufanye, lakini mapenzi ya Mungu yaweze kuonekana, nguvu za Mwenyezi Mungu siweze kuonekana, watu waweze kumuona Mwenyezi Mungu kupitia kwetu. Ndugu yangu na dada yangu, wengi wetu tunapofanya kitu unataka kujulikana ya kwamba wewe ndio umeweza kukifanya. Unapopita kila mahali unatangaza ya kwamba kama si mimi naimbisa ile kwaya hakuna kitu pale, kama si mimi ninahubiri vizuri hakuna mahubiri, kuna mtu mwingine anahubiri kama mimi. Ndugu yangu na dada yangu, jioni ya leo Mwenyezi Mungu anatuita, anatuambia ya kwamba tusiweze kufanya jambo lolote ili tuweze kutazamwa na watu, lakini tuweze kufanya tukijua ya kwamba wewe mwenyewe ndio utakaye umeweza kutuongoza na ni wewe umeweza kutupatia nguvu au fedha ya kuweza kufanya hilo jambo limeweza kufanyika jinsi ambavyo limeweza kufanyika. Kwa hivyo nguvu na utukufu ni vyako Bwana. Tunapoendelea kuangalia, tunaambiwa ya kwamba basi wewe utoapo zaka usipige panda mbele yako kwa kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo zaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Zaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Hapa tunapoangalia unakuta ya kwamba wengi wetu unapotoa zaka unataka kutoa au ili na watu waweze kuona ya kwamba umeweza kutoa. Unatoa ili ukionyesha watu waweze kugundua ya kwamba umetoa fedha. Na yaani kama ni uwezo ungetangaza ya kwamba nimeweza kutoa zaka kiasi fulani, ili watu waweze kuona kama si fulani ameweza kutoa namna hii, hii kanisa yetu haingekuwa na fedha au sadaka. Kwa hivyo unaambiwa ya kwamba zaka unapotoa, toa kisiri, na unapotoa unamtolea Mungu wako aliye kwa siri. Na anasema ya kwamba kama ukitoa watu, unatoa ili watu waweze unajionyesha kwa watu ya kwamba wewe ndio uko na pesa, hiyo unajitanganya. Nasema ya kwamba hautaweza kupata urithi kwa uzima wa milele. Na tunapoendelea tunaona ya kwamba inasema hivi tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, amini nawaambia, wamekwisha pata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini hata kujazi. Hapa tunaambiwa ya kwamba Unapomuomba Mwenyezi Mungu wako, usiweze kujionyesha ya kwamba unaomba. Unapoongea na Baba yako ambaye ni Mungu Mwenyezi Mungu, ingia katika chumba chako ndani, uweze kufunga, uweke magoti chini ili uweze kuzungumza na Mungu wako aliye sirini. Si ya kwamba unaingia katika katikati ya njia, unaingia katika mahali unaanza kutangazia watu ya kwamba wewe unaomba. Mungu wako ni kama yule rafiki yako, unapozungumza naye, unapofanya unataka kumuonyesha vile unavyompenda, unazungumza kwa maneno matamu, maneno yani yasiyokuwa na nguvu sana, lakini ni maneno ya kupendeza. Kwa hivyo na Mungu wako unapozungumza naye, unazungumza kupitia kwa maombi, na unapozungumza kupitia kwa maombi, Mungu wako aliye sirini atasikia maombi yako na atakujibu. Ndugu yangu na dada yangu, jioni ya leo ninaamini ya kwamba umeweza kujua jinsi ya kuomba. Unakuta watu wengine badala ya kuomba wanaenda kutafuta watu ili waweze kuwaombea. Ni vizuri uzoee kujiombea. Ni vizuri uzoee kuongea na Mungu wako kupitia kwa maombi. Jioni ya leo ninaamini ya kwamba yale ambao tumeweza kusoma juu ya maombi yatatusaidia ili tuzidi kukua kiroho. Tuombe. Baba, tumekuja mbele zako tukilinua, tukilitukuza jina lako. Tunashukuru umeweza kutuongoza kwa kipindi cha maombi, na ninaamini ya kwamba utazidi kuwa pamoja nasi. Tumeomba tukiamini kupitia kwa jina la Yesu ambaye ni mwombezi wetu. Amen.